Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Homa Bay County. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa siku chache kabla ya Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi kuzuru maeneo tofauti wikendi ya tarehe 16 Jumapili ijayo. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Homa Bay County, ningependa kukuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia uweze kushare, ndiposa iweze kuwafikia watu wengi zaidi, iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi, waweze kujua yale ambayo yanamsubiri Edwin Sifuna pamoja na timu ya Linda Mwananchi katika hizi ziara zao za kisiasa za Linda Mwananchi Rallies ambazo wanazifanya mwishoni wa wiki hii Jumapili ya tarehe 16. Na watazamaji, viongozi wa Linda Mwananchi wameamua liwalo na liwe. Hakuna lolote ambalo limewekwa dhidi yao litaweza kuwazuia wao wasifike kule Homa Bay County. Na viongozi wa Linda Mwananchi wako na ujumbe moja kwa Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja. Wako na ujumbe kwa William Samoei Ruto. Hawa wawili ndio wataamua siasa za hapa nchini Kenya tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Haijulikani ni kwa nini kuna fujo na ghasia ambazo zinapangwa dhidi ya viongozi wa Linda Mwananchi, ili hali ni viongozi wa kisiasa kama wale wengine ambao wamekuwa wakizuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Sasa mbona kule Homa Bay County kunaonekana kuwa special kuliko maeneo mengine? Mbona kuna goons ambao wanapewa mpaka mishale, wanapewa mpaka panga, wanapewa mpaka rungu, eti tu wakuje kuvamia timu ya Linda Mwananchi? Lakini kama kuna viongozi ambao wanajiamini, watazamaji wangu, ni hawa viongozi wa Linda Mwananchi. Wamezuru maeneo mengine wakakumbana na masaibu kama haya, wakakumbana na vitisho kama hivi vya kuvamiwa, lakini bado walifika ground. Walikuwa kule Kisumu, maeneo ya Kondele, maeneo ambayo yanajulikana kwa fujo na ghasia, lakini licha na vitisho vyote ambavyo walikuwa wanavipokea kipindi kile, goons walidhubutu kuwavamia viongozi wa Linda Mwananchi, lakini kile ambacho walikumbana nacho hata wao wanajutia ni kwa nini walifika pale. Kule upande wa Homa Bay County ground, najua sisi ndio Sifuna, mambo ni one term, jambo ambalo hawa viongozi hawataki kusikia. Huu ni wakati wa Sifuna. You cannot stop an idea whose time has come. The time has come for Linda Mwananchi. The time has come for one term. The time has come for Edwin Sifuna to take over Luo Nyanza pamoja na Mulembe Nation na kwa ujumla Kenya nzima. Huyu ni kiongozi ambaye amefika hapo kwa support ya wananchi, sio kwa support ya hawa viongozi. Amefika mahali baada tu ya Edwin Sifuna kubanduliwa kutoka kwenye ile nafasi ya katibu mkuu wa chama cha ODM. Kutoka hapo safari yake ya kisiasa imekuwa ni yeye na wananchi ndio wameweza kumshika mkono. Hata sasa hivi tunapozungumzia ule mkutano ambao utaenda kufanyika kule upande wa Homa Bay County, ni wananchi ndio watakuwa wameufadhili, ni wananchi ndio watakuwa wametoa pesa zao ili waende wakashuhudie timu ya Linda Mwananchi. Sasa ni nani ambaye anaweza kupinga maamuzi ya wananchi? Hakuna kiongozi yoyote ambaye atatoa vitisho viweze kusikika pale ground. Edwin Sifuna, kina Babu Owino, kina Orengo wote wameamua watafika hapo. Liwalo na liwe, wacha hao goons ambao inasemekana wanakuja wakuje kuvuruga huo mkutano. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Gavana Gladys Wanga akizungumza siku ya leo, ambaye anaendelea kuhakikisha kwamba kutakuwa na amani, hakuna fujo na ghasia zozote ambazo zitashuhudiwa. Wao kina Edwin Sifuna wakuje wapige kampeni zao, wakuje wauze ajenda zao za one term, ajenda zao za Linda Mwananchi, na waende tu kama tu vile ambavyo wengine watakuja wafanye ziara zao za kisiasa. Kabla sija kuwekea video kutoka kwa gavana wa Homa Bay County Mheshimiwa Gladys Wanga, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ama wanyalo we adier. Ng'ato biro ka to nyisowa niya ni waa e government, wadhi e opposition, korka chieng' waduogo e government. Be donjo? Be donjo? Be wadonje? Wan wadwaro kwe. Koro ng'ato kik bi ka gayany. Ng'ato kik bi ka gi jomahundu moting'o panga, moting'o asere, Moting'o bunde. Wan ok chinjwa ne wasewe wach mar nek ne waaye. Kik ikel joma noseyudo gik moko ni biro nyierowa ka. Wadagi. Koso? Wadagi koso ok wadagi? Kwe mwadwaro. Kwe mwatimore nade? Ayany ok watimre nade? Ayany ok watimre nade? Achayo ok watimre nade? Achayo ok watimre nade? Silaha be ok wadwar. Kik ibi ka gi ji moting'o silaha ni biro gore gi jo Homa Bay. Kibiro wuoth wuodhi, wuoth gi mos, wuoth maonge silaha, tim gik mitimo, dhi kumidhiye. Koso? Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Two term koso ok two term? Two term koso ok two term? Ji adi moyie ni William Samoei Ruto wagone two term? And we as Homa Bay people are very peaceful people. Sisi ni watu wa amani na tunataka amani. Watu wawachane na propaganda. Propaganda, cheap propaganda. There is no way we have never had here as leadership any weapons. Our youth are peaceful. Our people are peaceful. Don't come here with provocation and useless propaganda. Wewe tembea mwendo yako kwa amani, enda vile unaenda. Na mtu anaita Gachagua, lazima tumwambie. Gachagua wewe, Gachagua. Wewe Gachagua wewe. Wewe Gachagua wewe. Wewe Gachagua wewe. Sisi kama ODM ya Baba Raila Amolo Odinga hatuna biashara na wewe. Tunakuambia wachana na baba apumzike. Baba alipokuwa hai ulikuwa umemdharau, ulimtusi, ulimfukuza, ulitaka kumuua, ulisema utamrudisha Bondo. Sasa wakati baba amepumzika, umeanzana na propaganda ya ujinga. Wewe kama unacheza siasa yako, cheza siasa, lakini wacha jina ya Baba Raila Amolo Odinga. Sisi watu wa baba, watoto wa baba, hatuwezi kuwa na chochote na Gachagua. We will have no association with Gachagua and anybody who associates with him. Awacho koso kawacho.
Nimeona wapumbavu wengine wenye hawatumii kichwa, kina Peter Opondo Kaluma, mbunge wa Homa Bay. Nasikia ukijidai bwana Opondo Kaluma ati hatuwezi ingia Homa Bay. Nataka nikwambie Sifuna ni tsunami. Sifuna ni tsunami. Tutaingia huko. Na nimuombe Bwana Kanja, Inspector General mkuu, wewe utaamua vile unataka tufanye biashara ya siasa Kenya. Sisi tukienda Homa Bay, kitu yoyote ifanyike Homa Bay, tutaanza kufunga. Tutaomba Riggy G afunge Mount Kenya, hamutakanyaga huko. Tutaomba Kalonzo afunge Eastern, hamutakanyaga huko. Tutaomba Matiang'i afunge Kisii na Kuria, hamutakanyaga huko. Tutaomba Naate afunge Rift Valley, hamutakanyaga huko. Sisi tutafunga hapa Western. Mheshimiwa Ruto na Kanja, mtaamua vile mnataka tufanye siasa. Kitu yoyote ikifanyikia mtoto wetu Edwin Watenya Sifuna, wewe haujui Waluhya bwana. Wewe Ruto haujui Waluhya bwana. Wewe haujui Waluhya. Kitu yoyote ikifanyikia mwanalinda mwananchi Homa Bay, sisi na wewe, sisi na nani? Sisi na bwana Ruto. Muko tayari? Muko tayari? Hebu salamia watu wa Homa Bay, mwambie tunakuja, tunakuja, tunakuja.
Na watazamaji, viongozi wa Linda Mwananchi wameamua kama mbaya mbaya. Wametuma onyo kwa Inspector Jenerali wa Polisi pamoja na William Samoei Ruto wahakikisha kwamba huu mkutano utafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, bila fujo, bila goons kuvamia, kwa sababu endapo jambo lolote litawatokea hawa viongozi, endapo jambo lolote litamkumba Edwin Sifuna kule upande wa Homa Bay County, basi William Samoei Ruto na IG Kanja wajue ya kwamba wao ndio wakulaumiwa na watakuwa wamevuruga kampeni na siasa hapa nchini Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hakuna eneo ambalo ni la muhimu kuliko lingine hapa, eti limetengewa tu viongozi fulani peke yake. Hapana, Hata Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda mpaka Coast, alikuwa anaenda mpaka Ukambani, alikuwa anaenda mpaka North Eastern, alikuwa anaenda mpaka Rift Valley, alikuwa anaenda mpaka Mlima Kenya kutafuta kura. Kwa nini timu ya Linda Mwananchi inawekewa vikwazo isiende kule Homa Bay County? How special is this Homa Bay County ambayo hawa viongozi wanaficha kina Edwin Sifuna wasiende pale kujua? Hii Jumapili ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Watazamaji wangu wamesema endapo anything it happen kwa kina Edwin Sifuna, basi the United Opposition nayo pia itakaa ngangari na ngome zake kubwa za kisiasa ihakikisha kwamba hakuna kiongozi yote ambaye anaruhusiwa pale. Ukienda Eastern wamefunga, hawataki mambo ya viongozi wa ODM. Ukienda Mlima Kenya wamefunga, hawataki mambo ya UDA na ODM. Ukienda Coast hivyo hivyo, ukienda kule upande wa Kajiado ni hivyo hivyo. Yaani watazamaji wangu, mambo huenda yakawa magumu tunapoelekea pale mwaka wa 27, lakini hayo yote hayako ndani ya katiba. Kila Mkenya, kila kiongozi ana uhuru wa kutembea na kufanya siasa zake kwa amani, kuuza ajenda zake na aweze kuondoka. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui kama mnaona kweli huu mkutano wa Linda Mwananchi wa Jumapili tarehe 16 utakuwa wa amani, utakuwa wa utulivu bila fujo na ghasia, ama kuna goons ambao wanaendelea kupangwa ili wakuje kuvuruga huu mkutano na kuwafurusha viongozi wa Linda Mwananchi. Na wewe mtazamaji wangu, unasemaje? Una maoni gani kuhusiana na uongozi wa Edwin Sifuna tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Endapo Edwin Sifuna atasimamishwa kama candidate ama yule ambaye atakuja kugombania kiti cha urais ndani ya the United Opposition, je, mko tayari kumsupport kama vile ambavyo mnamsupport sasa hivi? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.